Zina uhaba wa umeme ukakuta tunapeleka. Na gesi ninavyofahamu mimi, inawezekana kama ikatumika vizuri, unaweza kukuta mnatumia hata mpaka miaka 100 kabisa, inawezekana kwa kama itatumika vizuri na ikanani, kwa unakuta mnazalisha mpaka miaka 100 na zaidi huko mnazidi kuzalisha umeme. Kwa hiyo ni swala sasa la kusimamia hizo sera vizuri kwa nguvu zote na kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri ili tuweze kwenda mbele. Kwa sababu msingi ni pia serikali ipe nguvu sana TANESCO ili iweze kusimamia vizuri, wape nguvu, wape vitendea kazi pale wanapokwama, wasaidie ili kuhakikisha kwamba wanatekeleza zile sera kama ambavyo wizara imeweka.
Juzi hapa tumeshuhudia Mheshimiwa Rais alivyozindua swala la gesi. Unajua tunasema, kuna watu wanasema kwamba unapozungumzia tatizo, umeona? Unapozungumzia tatizo ni vigumu kuzungumzia tatizo bila kujikita katika swala la msingi. Unakuwa unapata majibu rahisi kwa maswali ambayo ni magumu. Sasa unakuta kuna muda watu wanajitahidi kuzungumzia tatizo bila kujikita katika swala la msingi kwamba ni swala gani ambalo linajikita katika. Somehow tumeona jitihada za rais kama alivyo, yani jitihada za serikali kama zinazofanyika. Sasa kiukweli tuna mahitaji mengi ya umeme, kwa sababu umeme ndo kila kitu, kwa sababu katika mahitaji ya muhimu ya binadamu sio kama zamani tulikuwa tunajua mahitaji matatu tu, lakini sasa hivi na la umeme pia na lenyewe lazima liongezwe kwa sababu ndo kila kitu. Kwa tunashukuru kwa kiasi ambacho kinaonekana serikali kufanya, lakini bado.
Mtazamaji, ni wazi kuwa umejionea jinsi shirika lako la umeme nchini TANESCO kwa kushirikiana na serikali linavyojitahidi kuhakikisha kuwa tatizo la umeme hapa nchini linakuwa historia. Endelea basi kutazama mfululizo wa vipindi hivi vya TANESCO na Maendeleo kila Jumanne wakati kama huu, ili upate elimu zaidi katika masuala ya nishati hii ya umeme. TANESCO, tunayaangaza maisha yako.
Umeme Tanzania TANESCO huzalisha, husafirisha, huuza na kusambaza umeme nchini kote. Uzalishaji umeme hutumia maji, mafuta na